Mume wako anajua ile hicho ulichokifanya
Aliona tu tangazo pale wakati nafanya, kwa sababu alikuwepo hapo nyumbani. Wakati nafanya tangazo aliliona.
au hana simu ya smart?
Anaye.
Na aliliona tangazo lako?
Sasa huko kwenye mitandao sijajua kama aliliona.
Wewe mwenyewe umeliona
Mimi niliona.
ukafurahi mwenyewe
Ah, sijafurahi.
na 30,000 zako kibindoni. Yaani unafanya tangazo la mamilioni ya hela, la mamilioni ya gari, ya vitu vya thamani, unalipa 30,000 kweli wewe dada? Jina lako kamili nani?
Ajia.
Nani?
Ajia.
Ajia nani?
Salimu.
Salimu. Una watoto wangapi?
Wawili.
Na umeachika?
Ah, sijacheka.
Hujaachika kama ulivyosema, ulivyodanganya watu. Maana ni kupotosha umma. Unapotosha watu. Waanza kumtafuta huyu Mustafa, kumbe tapeli. Wewe unajua huyu Mustafa ana lengo gani?
Siwezi kujua.
Na wala hukutaka hata kwenda kumuona huyu Mustafa.
Simjui.
Jamani. Biashara zako ni nini?
Keki.
Keki aina gani? Maana kuna zile half cake na keki za masherehe.
Keki za kwenye sherehe.
Una bakery?
Yaani ni mtu akinipa oda nampikia.
Da.
Naitwa Glory. Baada ya kumaliza chuo, maisha ya mtaani yalikuwa magumu sana, nikaamua kuolewa. Baada ya kuolewa pia maisha ya ndoa yalikuwa ni magumu, nikaachika. Siku moja kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na tangazo la wakala mkuu Freemason Tanzania Mustafa. Baada ya kuunganishwa kwenye chama, maisha yangu yamebadilika. Na nyumba mbili, moja iko Mbezi Afrikana, ya pili ndio hii, na pia nina gari tatu, na hii IST na Karina na Range ile pale.
Je, wakala mkuu wa Freemason Tanzania Mustafa alikupa masharti gani kujiunga?
Kunipa masharti, alinipatia pete tu nikavaa hii hapa.
Je, unawashauri nini watu wenye matatizo kama uliopitia hapo mwanzo?
Mimi nawashauri wamtafute wakala mkuu wa Freemason Tanzania.